Na tunawaendeleza. Umeona? Kwa hiyo wewe swala lako lile la kusoma takusomesha. Sawa? Form 4 chuo na kazi tutakupatia. Sawa?
Sawa.
Ukitaka kitu gani tutakufanyia. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Na mimi napenda vijana ambaye wanakuwa wanaongea. Umeelewa? Sio kingine unakuta hii vinatupa changamoto kubwa sana. Umeelewa? Lakini kama hivi nakuuliza kitu na nijibu, wewe tutakufanyia unachotaka. Uwe msiri. Mambo ya hapa usiatoe kwingine au kumwambia mtu. Sasa kikubwa katika kituo hiki inatakiwa usiri. Neno nini?
Usiri.
Usiri. Usio unaongea kwa watu au tunayozungumza na mimi usimwambie mtu yote. Utaenjoy maisha. Utajua wewe kama unaanza kuishi kama malaika. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Lakini zingatia neno tu usiri. Wapa. Kila watu wanaoishi makampuni, sijui nini nini, ila wana siri zao. Ila na wewe uwe na siri za hapa. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Utaishi kama
malaika.
Hutajutia ukiwa na siri. Sawa?
Sawa.
Si umeona kule ulikokuwa zamani ulikuwa unateseka? Lakini hapa
Hapa siteseki hata kidogo yani. Yaani nafurahi.
Asante sana. Napenda watu kama hao. Lakini leo utalala chumba tofauti na wale wenzako. Umeelewa?
Umeelewa mzee.
Unaona kupenda?
Ndio mwanangu, maisha sasa hivi inabidi mwanangu tuforce. Unajua unaelewa sasa hivi hali ngumu. Haupati kitu unashangaa uzee wapo babu wapo afu huna hata do. Huna hata do. Inabidi tuforce askari wangu mwenyewe kwanza unatoka jela hapo kwenyewe uelewi. Hataki kukaa kizembe kama hivi, si unajua zile. Tunaenda tunakanta, tunageuka maskani kama hivi, tunasikilizia kama baridi baridi, si unajua zile. Mimi najua sasa hivi unatoka jela, una ngunga hapo ulipo, una demu, hauna hela. Inabidi mazingira yao ya force, ili mradi uwe hivi yani kibampani au vipi askari jeshi?
Oa Shandu.
Oa.
Wewe mwanangu au sio?
Yeah.
Sema nini yule pale mboi dogo janja kaleta madharau katika moja na mbili, si unajua? Alafu anataka arudishe tena nyuma, arudishe tena nyuma, mwenyewe unaelewa, si unajua? Wewe mwenyewe unaelewa katika moja na mbili. Mimi nimetoka maisha gani? Nimetoka maisha mabovu. Alafu mtoto anaingia zangu hapa analeta madharau. Wewe mwenyewe nadhani askari wangu unaelewa. Alafu sitaki niongee sana, unajua. Kajichanganya kayakanyaga ya munye. Si unajua? Anachukua mimi kisigino au sio? Anaona mimi nipo nyuma kama kisigino anachukulia pia au sio? Alafu sio pia, alafu sio mandazi, unaelewa askari wangu? Kanitibua unajua dogo janja ule. Amini mwanangu. Hivyo mwenyewe pale unaona kabisa kile kitendo cha nifanyia askari wangu. Yaani mimi mwanangu ndo kwanza naingia hapa mtaani, si unajua nimetoka maisha mabovu. Yaani ndo kwanza nagumiana naye. Au sio? Mwenyewe uko shahidi. Eti ananiambia mimi nianze kumsalimia. Yaani mimi nianze kumsalimia eh? Mimi nimsalimie dogo janja yule pale.
Kweli kaenda longi mwanangu, haja kujua. Tatizo haja kujua wewe nani, ndo maana dogo janja mwenyewe ule pale ule mayai tu, si unajua ni maandazi tu, yani ule asumbui kabisa. Sio kachukulia muda dogo janja ule pale sera. Oa dogo janja ule maisha mazuri mwanangu, ninavyokuelekeza hapo wenyewe juzi kati ndo kanielekeza mazingira yake, niko na swala. Ngoja nimuingize kwenye kundi, kwenye crew.
Au vipi bwana? Sema hapo kwenyewe usimind sana mtoto mdogo leo utamuumiza bure afu utaingia tena jela askari wangu. Force hela sasa hivi. Nionyeshe gazabu za jela, nishakwambia nionyeshe gazabu. Hivi askari wangu usimind mtoto mdogo yule pale.
Kwa hapo mwanangu nimeforget sema nini? Situpo naye. Awe utaona askari wangu. Situpo naye utaona. Yaani kaya kanyaga ninavyokuambia. Hapo mwanangu mimi sijamaende kile pale. Oh ile oh shandu. Na magazabu mwanangu mwenyewe mwanangu huko nilipotoka huko mwanangu nimekuta manyapala si unajua yani maisha mabovu si unajua. Msosi mmoja tu. Au sio mwanangu eh? Kuamka mapema kulala mapema. Kantibua askari wangu.
Tuliza munkali mboi, tuliza munkali, tuliza gazabu askari. Mimi nakujua mimi nakujua. Mimi nakujua vizuri tu. Mimi nakujua mwanangu una hasira za mpogo mboi, yaani leo ukimind umemind. Sema kutoka unapona mwanao hapo kibampa, kibampa.
Unaelewa mimi siongeagi sana. Ya.
Usikia nikwambia bwana Kubokilo. Wewe sela au vipi bwana? Kama wewe sela usikie na kitu roho, usikie na kitu rohoni. Usikie na kitu rohoni. Yaani yule pale mpotezee, fanya kama hujui. Yule pale si, yule pale mwanangu tuna kazi naye ujue kubwa sana askari wako. Yule tunafanya kama chambo.
Ya.
Kwenye mazingira yetu tunafanya kama chambo. Yaani mtoto tunafanya kama chambo, anaenda pale, si unajua ingia kwenye dirisha ile pale, wapanda juu, wafanya hivi, fanya hivi. Hai, askari wangu vipi? Yule pale mtoto, yule pale mtoto mdogo afu ile kaingia kwenye mtumbo wa kibwengo.
Oh, anaelewa mazingira yao.
Ujue mtumbo aliingia wa kibwengo, mimi nataka nimtoe sadaka. Ndo mawazo yangu mimi. Sasa mwanangu tena mwanangu na mind askari wangu wakati nataka nimtoe sadaka ule mtoto mradi sisi tupate maisha, tuishi kibampani. Naishi vipi maisha haya, maisha ya kifo kama hivi, maskani kama hivi, maskani ya kifo, tunakaa maskani ya kifo. Inabidi tusikae maskani ya kifo, tukae maskani ambayo ile pambe. Usiwaze.
Aelewi dogo janja, mpange, aelewi mpange.
Usiwaze, usiwaze.
Sema ndo kama hivyo sasa.
Usiwaze, maisha hiyo askari wangu, maisha. Si watoto walotupwa au vipi? Kwa watoto kama walotupwa si lazima tuishi maisha haya kutupwa. Wewe mwenyewe unaonaje hapa kama tumetupwa vile? Si unajua maisha ya gazabu, tunaishi maisha ya gazabu kama hivi eh.
Maisha 4 tunayoishi.
Maisha fo mwanangu.
Alafu mtu anakuja anakutibua. Eh? Hii? Anakutibua afu mwenyewe mtoka au eh? Hii? Afu life lenyewe ili hapa, life lenyewe ili hapa la Bongolendi famfu, au sio?
Bongo nyoso.
Bongo nyoso, bongo matambara ya kanyagia, bongo nyoso, zalau ninavyokupanga askari wangu.
Hizo. Hizo sikupingi hizo. Sheria kali mwanangu, afu sheria hii hapa ujue sheria haipingwi, sheria moja tu. Mwenyewe unaelewa sheria moja.
Naelewa.
Haina matambo, haina ufagio, haina mfagili nani. Huu mtumbwi wa kibwengo.
Ya.
Dereva shetani.
Afu bahari ya damu kajichanganya.
Tula, siwazi, wewe mwanangu. Sasa mwanangu le.
Abu,
Abu. Kwa vipi Janja?
mimi na tatizo gani? Mimi nakosa gani?
Unamaanisha nini?
Mimi nimemkosea nini Mungu?
Tulia kwanza, Jafari, tulia kwanza. Niambie kwanza una tatizo gani? Maana unakuja na sura ya kinyonge alafu kama vile unataka kulia, shida nini? Nieleze kwanza. Sisi nimekupeleka kwenye kituo kule mwanangu ukatulia. Ni niambie.
Kuna kupumzika pale kila siku, kila siku tu kwenda kugombana.
Yeah. Unaogopa nini kidogo tu? Usiogope. Tulia kijana, tulia. Eh? Nipe leo tu. Ule usiri niliokuwa nakwambia ndo kama huu. Sitamwambia mtu yoyote. Eh? Na hata mtu yoyote hatajua. Eh? Nipe tu leo, nipe kidogo, ni leo tu. Eh? Sitamwambia mtu yoyote. Mimi nitakufanyia kila kitu. Nitakununulia magari, nitakuwa nakupa hela kila siku. Eh? Hautakuwa unakula chakula kama wanakula wengine. Sitamwambia mtu yoyote na hakuna atakayejua.
Haiwezekani.
Nipe, usiogope, leo tu nipe kidogo. Eh?
Nipe bwana, eh? Usiogope. Haya mambo yanatakiwa siri. Siri yenyewe ndo kama ilivyokuambia. Nipe leo tu. Hmm? Wewe hutaki magari?
Hapana.
Eh? Hutaki magari?
Sitaki, sitaki.
Kijana, hii ni siri, hakuna yeyote atakayejua. Eh? Umeelewa? Tulia basi. Hmm? Wewe hutaki magari? Hutaki vitu vizuri? Eh? Au nikupe simu na uanze kutumia? Eh? Nipe bwana. Nipe bwana leo tu kidogo tu, kidogo tu. Eh? Hutoumia, nitakuwekea mafuta. Tulia bwana. Eh? Utaki vitu vizuri? Eh? We nipe. Yaani katika dunia hii utajirelax. Utakuwa unatembea juu ya ghorofa, nyumba nitakujengea. Utaki? So kidogo